Nimekuwa nikifuatilia malalamiko ya wananchi juu ya huduma ambazo zinatolewa pale stendi kuu ya Magufuli Dar es Salaam, lakini nikaona nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi wa jambo lenyewe. Cha kwanza kabisa ni waondolee wasiwasi wa Tanzania pamoja na wana Dar es Salaam. Dhamira ya serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ni kuendelea kutoa huduma na kuwa serikali ambayo iko karibu na wananchi. Na dhamira ya serikali ni kutumia stendi hii kutoa huduma kwa wana Dar es Salaam pamoja na Watanzania. Ni stendi ya kisasa ambayo imetumia fedha nyingi, hizi bilioni takriban 50, na dhamira ya serikali ya kuweka utaratibu wa kupitia stendi kuu ya Dar es Salaam, cha kwanza kabisa ni sababu za ulinzi na usalama. Kama mnavyojua, stendi ya Magufuli ndio stendi kuu ukiwa unaingia kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mabasi ambayo yanatoka nchi za jirani. Lazima tutambue wageni wanaoingia kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kwa kupita stendi ile tunatambua hata wageni kutoka nchi za nje, maana ndani ya stendi kuna idara ya uhamiaji. Kwa hiyo wananchi wetu ambao ni raia wakipita pale, maelekezo yangu ni kwamba huduma itolewe bila usumbufu wowote. Lakini vile vile dhamira ya serikali ni kuhakikisha lango kuu zote za kuingia mkoa wa Dar es Salaam tunaweka stendi za kisasa. Kwa upande wa mikoa ya kusini kwa maana ya Mtwara na Lindi, ni mipango ya serikali kuhakikisha maeneo ya Mbagala maeneo ya Mbagala na Mkuranga tunaweka stendi nyingine kwa ajili ya kutoa huduma kwa mikoa ya kusini. Lakini kwa mikoa ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Tanga kupitia Bagamoyo pia mikakati ya serikali ni kuweka stendi nyingine ya kisasa. Lakini sababu nyingine ambayo imepelekea nitumie forum hii kutoa maelekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba tungependa uratibu huu ufanyike kwa kushirikisha wadau. Nimesikia malalamiko kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii na ikapelekea kuona kwamba kama zoezi lingekuwa shirikishi basi kusingekuwa kuna kelele. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwelekeza mkuu wa mkoa kuhakikisha utaratibu huu wa kutumia stendi kuu ya Magufuli kwanza unakuwa shirikishi. Wapo upande wa sekta binafsi ambao tayari wameshajenga stendi binafsi kwa maana ya bus terminals, na kwa utaratibu ambao umetolewa na LATRA lazima mkuu wa mkoa akae nao, akae na wadau ambao wanategemea riziki kwenye stendi ya Magufuli, wakae pamoja na LATRA na kuwa na utaratibu ambao utahakikisha tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Kwa wale ambao watahitaji kupita stendi ya Magufuli lakini wanahitaji basi hilo hilo liwafikishe mjini kwa taratibu ambao tayari zimesha kuwepo kupitia vituo vya mabasi ambavyo vimejengwa na sekta binafsi, basi mkuu wa mkoa akae nao na angalie utaratibu mzuri ambao utahakikisha sababu za kiusalama za kupita stendi ya Magufuli na ajira ambazo tayari zimeshatengenezwa katika stendi hiyo zinaendelea kulindwa bila kuathiri huduma bora na adha ambayo wananchi wanaipata kwa kulazimishwa kwamba lazima washukie stendi ya Magufuli. Mimi ninaamini kabisa na kwa maelekezo ambayo nimempatia mkuu wa mkoa, tunaweza tukatimiza lengo la kutumia stendi ya Magufuli bila kuwapa adha wananchi ambao wanalazimika washukie pale alafu waingie kwenye gharama ya kutafuta teksi au bajaji au pikipiki kwenda kwenye maeneo, na wakati yapo mabasi ambayo yanaweza akapita kwenye stendi hiyo, lakini bado wakaendelea na kutoa huduma kwa abiria, kuwasogeza karibu zaidi ndani ya jiji au maeneo mengine kama utaratibu ulivyokuwepo awali. Lakini vile vile dhamira kubwa kama nilivyosema ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi na ninaamini kwa namna ambavyo nimemwelekeza mkuu wa mkoa, watakao waangalie utaratibu mzuri ambao Utaondoa hizi changamoto ambazo zimekuwa zikilalamikiwa, na tuwe tuna malengo ya kuhakikisha stendi inaendelea kutumika kwa mujibu wa malengo ya kuwahudumia wananchi bila kuathiri uwekezaji ambao sekta binafsi imefanya kwa ajili ya kushirikiana na serikali ili kuwahudumia wasafiri wetu.